Baadhi ya misikiti unamkutia mwalimu kakaa na wazee hao mpaka atoe kichekesho ndo amke, anapoteza muda. Pengine mwalimu mzuri hamna wanafunzi. Ndugu zanguni katika imani, tusomeni, mnanifahamu vizuri. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yule atakayemwasi Mungu na mtume wake, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka yake. Umeambiwa usome, Mungu kakuhimiza hilo, mtume kalisimamia hilo maisha yake yote, kwamba ujinga ni adui mkubwa. Hata Mzee Nyerere kaliona hilo. Siku moja mmemsikia kwenye hotuba zake anasema, anawataja maadui wa mwanadamu, akasema mmoja katika maadui wakubwa wa mwanadamu ni ujinga. Kapatia yule. Tumefahamiana? Hauhalalishi ujinga. Mungu anachukia kitu hiki, hata kama ni sifa yetu, hata tusome vipi, lakini kuwa mtu ndo yeye kaganda kwenye mstari wa ujinga, hataki kusoma, angalau akajua hili na lile, ukabakia ujinga kwa mwingine, hili ni kosa. Sasa mwenye kumwasi Mungu, wayataadda hududahu, na akachupa mipaka yake, yudkhilhu naran khalidan fiha, Mungu atamwingiza motoni na akae milele ndani yake, wala huwa adhabu muhin, na itaipata adhabu iumizayo. Kwa kudharau kusoma utaingia motoni kwa kazi hiyo unayoifanya, kwa sababu kwa kila lile unalolifanya muda wa kuwa hutolisomea, moto wako upo kwa hapo. Unauza duka, hutaki kusomea biashara, kupitia biashara utakwenda motoni. Umeoa, umeolewa, hukusomea ndoa wala husomei, nayo ni majukumu. Leo hamna watoto, kesho mna watoto, kesho kutwa wajukuu. Kupitia ndoa yenu mtakwenda motoni nyote, kwa kazi yoyote yoyote ile wewe unayojua, kama hutoisomea wewe, si uwe mkulima, utafanya matendo mabaya kukuingiza motoni. Unaweza ukalima eneo si la kwako bila ridhaa, ukachukua ardhi ya watu, pengine kwa jembe moja moja tu, mwenzako hakuja mwaka huu, unaiba shubiri moja tu. Ni makosa makubwa kuichukua bila ya ridhaa. Utakwenda kufanyiwa tundu, na tundu utachimba mwenyewe ardhini kwa mikono, halafu uvishwe, ubebeshwe ardhi kutoka juu hadi chini. Wangapi leo wameziba ardhi za watu, wanahisi muhogo wao ni wa halali, ndizi yao ni ya halali, na hata mvuvi naye asije akasema kuna halali ya Mungu, mimi nishavua. Mara nyingine unavuta dema la watu, unawatoa samaki, ndo unapata kile kinachoitwa chambo. Mnahitaji kile sawa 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 sawa, chambo. Ehe, na jina jingine lipo hapo. Mnakwenda kuvua samaki wote mliowavua wamesababishwa na dema la mtu mlilolivuta. Maskini anakuja, samaki wote mshawatoa, nye mmekwenda kuvua, mmepata mpaka wale wanaitwa mbawasi. Sije ukasema mimi ninakwenda kuvua hakuna haramu. Nyinyi wavuvi wa kuvuta nyavu chini, unaweza ukakuta mitego ya mwenzako madema ukavuruga tu, hukupata dhambi. Kila kitu ukisomee. Tumefahamiana jamani? Watu wa biashara kama hamtosomea biashara, watu wanaonunua kama hawatosomea manunuaji, yote yamo ndani ya sheria zetu, basi wataazia halali, watamalizia haramu. Na ndiyo Umar bin al-Khattabi akakemea sana, la yabi'anna fi suqina, asiuze asiuze, akome kwenye soko yetu kuuza, man la fiqha fihi, mtu ambaye hana ufahamu wa biashara. Leo yule mtu asiyejua lolote, bismillahi ya shida, ndiye mtu mkubwa, dalali, anawanyang'anya watu, pengine peku kwa jina jingine sijui huitwa nani yule, eh? Ehe, kuna dalali na peku wanashindana hawa, tumefahamiana. Nako kule Mungu yuko, unaandikiwa dhambi kule kule. Kila mtungo unaokuja unatoa samaki mmoja wawili, baadaye unapata tungo hilo unauza, unahisi ndo umefanya sawa kwenye kazi yako. Kwa kila kazi ambayo utaifanyia haki kazi yako, pana sababu ya pepo, na kwa kila kazi ile ambayo hutoifanyia haki, huchungi halali na uharamu wake, kwa hapo pana moto wako.